Naam, leo ikiwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 kutokea hapa TanAfrica TV, na leo tutakwenda kuangazia Tanzania inacheza na sumu kuhusiana na masuala ya coronavirus. Janga la coronavirus kila mtu ameweza kulisikia na limeweza kugusa hisia za watu wengi kila kona ulimwenguni. Lakini unachokiona mbele yako ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli akifanya ukaguzi katika moja ya msikiti ulioko pale jijini Dar es Salaam katika eneo la Kinondoni, msikiti ambao ulifadhiliwa kutoka katika fedha za hawa jamaa kutoka kule Morocco. Mfalme huyu kutoka Morocco ndiye ambaye alitoa fedha katika kufanya ujenzi wa msikiti huo wa kisasa kabisa na kuhakikisha ndugu zetu Waislamu wanapata nyumba bora ya ibada yenye kukidhi viwango. Lakini katika hafla hiyo ni kwamba waliambatanisha na dua ya kumwombea Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia kuliombea taifa la Tanzania katika kuhakikisha Mwenyezi Mungu anatuepusha na balaa hili la virusi vya coronavirus. Na hapa ndipo ambapo ninataka tukite hoja yetu siku ya leo. Nataka Afrika ifahamu coronavirus si jambo jipya. Ni jambo ambalo lilikaliwa chini na baadhi ya watu kutoka katika mataifa makubwa waliowekeza fedha nyingi katika kufanya tafiti zinazoweza kuibua changamoto, ambapo baadaye wanafanya tena tafiti zingine za kuibua majibu ya changamoto hiyo walioibua. Na hapa ikiwa ni pamoja na masuala ya ugonjwa wa coronavirus ama virusi vya coronavirus, ambapo tayari vilishaanza kufanyiwa kazi miaka mingi iliyopita. Na kwa nini wanafanya hivi? Nataka nikueleze, tega sikio ndugu yangu. Mataifa makubwa yenye ulafi wa kuitawala dunia ndiyo ambayo yako nyuma ya hii ajenda ya hawa virus ambao wanajulikana kwa jina la coronavirus. Lakini pia si coronavirus peke yake, tumeona ukimwi, tumeona kansa na tumeona virusi vya Ebola katika bara la Afrika, jambo ambalo si geni sana. Sasa leo imekuwa ni coronavirus na imetokea katika taifa la China. Waliotengeneza ni wakina nani? Hawa hawa wenye ulafi wa kutaka kuitawala dunia, na si wengine, wanafahamika.
Na ongezeko la wageni kutoka China, kutoka wale wa kawaida ambao walikuwa labda 40 mpaka 50, sasa hivi kwa siku tunapokea zaidi ya Wachina 100 mpaka 150 kwa siku.
Upande mmoja wanajiita Umoja wa Mataifa, lakini ndio hawa ambao waliratibu na kuleta chanjo zenye madhara katika taifa la Kenya, ndio hawa walioratibu na kupeleka chanjo zenye madhara nchini Filipino, na ndio hawa hawa ambao wameweza kuleta chanjo wakidanganya umma ni kwamba chanjo za kuzuia saratani ya shingo ya uzazi, lakini nyuma yake ikiwa ina ajenda ya kupunguza idadi ya watu duniani.
Na tumejaribu kufuatilia, wanasema kwamba inatokana na kwanza, wao wanasema ni msimu wa sikukuu, kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya tourism. Lakini pili, wengi wao wanasema kwamba kutokana na mlipuko wa ugonjwa kule kwao, kwa hiyo wanaona bora waje na huku.
Asilimia kubwa ya mataifa makubwa yanayojiweza kiuchumi yameweza kupiga marufuku wageni wao kuingia katika mataifa yao, ikiwa ni pamoja na Russia.
Kwa hiyo huwa wanakuja wameshajiprotect wenzetu, wanashuka wameshavaa zile mask, kwa hiyo sisi tunawapokea, tunaendelea kuwascreen.
Lengo ni kuhakikisha wanawaacha raia wao salama dhidi ya virusi vya coronavirus.
Lakini tumeandaa register book. Kwa hiyo kila anayefika tunamregister kwa maana ya jina, jimbo analotoka, passport namba yake na sehemu ambayo atafikia akiwa hapa Tanzania, ili kurahisisha ufuatiliaji kama kama
Sasa turudi katika taifa la Tanzania na huu mchezo wa kuonja sumu kwa njia ya ulimi. Wakati wenzetu wanafanya jitihada za waziwazi kupambana na matatizo haya ya coronavirus, sisi bado tumeendelea kuruhusu watalii kutoka katika taifa la China waingie katika taifa la Tanzania, jambo ambalo ni kuhatarisha uhai wa maisha ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Kuna msemo wa Kiswahili uliokuwa unasema kinga ni bora kuliko tiba. Kweli tumekutana, tumefanya dua kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania, Mwenyezi Mungu aliepushe na balaa la coronavirus. Lakini je, nini tunafanya? Jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaweza kutupatia baraka na neema ni kuhakikisha tunafanya jitihada katika kuhakikisha tunazuia maambukizi ama vyanzo vyovyote vinavyoweza kuashiria ama kuleta ugonjwa huo ama virusi hivyo katika taifa la Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuzuia raia wote kutoka China kwa kipindi hiki wasiweze kuingia katika taifa la Tanzania. Nina hakika ikiwa kama linaweza kutokea tatizo la namna hii ndani ya Tanzania, tutapukutika kama kuku wasiokuwa na mwenyewe. Rai yetu kama TanAfrica TV ni kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka mipango madhubuti yenye tija na faida kwa Watanzania. Si haba kusacrifice ama kutoa sadaka kwa hao ambao ni wageni ambao wanakuja kwa ajili ya kutupatia mapato katika eneo la utalii, wakasimamishwa kwa muda, hasa wanaotokea katika eneo la China kwa faida ya Watanzania wenyewe. Kinachoonekana mbele yako ni kipande cha filamu kilichotengenezwa kule nchini Marekani mwaka 2011.
Kipande hicho cha filamu kilichokuwa kimesheheni aina ya virusi vinavyofanana na coronavirus vilivyojulikana kwa jina la Contagion. Virusi aina ya Contagion ambaye anaonyeshwa kucheza katika kipande hiki cha filamu ni virusi ambaye anafanana kabisa na coronavirus. Virusi huyu ambaye alisababisha maafa makubwa sana kutokana ndani ya filamu hii, na filamu hii imejaribu kubashiri kile ambacho kimeweza kuja kutokea ndani ya coronavirus. Lakini kwa kuhitimisha, nataka niwaulize Waafrika, mandugu zangu wa Tanzania, tunapoangalia filamu tunajua maudhui ama lengo la kuwepo kwa filamu? Kama haujui, tega sikio, kipindi kijacho tutakuelezea vizuri kabisa na uweze kuelewa mchezo unaofanywa dhidi ama nyuma ya filamu ama movie. Kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Endelea kuburudika na kipande hicho.
What are you talking about? What happened to her? What happened to her?
Is there any way someone could weaponize the bird flu? Is that what we're looking at?
Someone doesn't have to weaponize the bird flu. The birds are doing that.
Watch this. It's transmission, so we just need to know which direction.
On day one, there were 2 people, and then 4, and then 16. In 3 months, it's a billion. That's where we're headed.
They're calling out the National Guard. They're moving the president underground. People will panic.
Get away!
It will tip over.
The truth is being kept from the world.
Cook your samples, destroy everything. Hello. I need you to get me the names of everyone who serviced this room. It's an emergency.